Bima Pub, urahisi wa maisha.
Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Tulia Ackson Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Comrade Mohamed, Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule, wajumbe wa tume, itifaki imezingatiwa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Mabunge ya Dunia, nilitaka kuyasema yote yamesemwa, na nikiarudia itakuwa tunaendelea, na time is the luxury we don't have. Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru kwa utulivu wako, kwa charisma yako. Quality za mtu kushinda, hashindi sababu ya kujua tu, appearance, kenda juu. Kwa hiyo katika bilaterals ambayo alikuwa anamsaidia Mheshimiwa Spika, wanauliza why her, kwa nini yeye? Tukamwambia vitu vitatu: integrity, confidence, discipline. Majibu aliyokuwa anayajibu yamewafanya watu waingiwe na aibu. Wenzake walikuwa kama vile ni wanaharakati. Akisimama mtu na mikono, mimi niko hivi, mimi niko hivi, akiuliza swali la maana la msingi hana jibu. Spika wetu katika mambo yaliyomvusha haya matatu, lakini kubwa ni Mwenyezi Mungu na msaada kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, msaada mkubwa sana, lakini na yeye akajiongeza. Majibu ya mazingira anayo, mambo ya climate ndio haya mazingira anayo, haki za binadamu yapo, demokrasia duniani ipo kichwani. Sasa atakosa ushindi kweli huyo? Sasa Dr. Mhagama kwa kweli na timu Tanzania wamefanya scientific uchaguzi. Walizilebo nchi kwa rangi tatu: nyekundu, manjano na kijani, na kila mtu akapewa jukumu ya nchi zake. Zikawa nchi nyekundu ngumu kuzitoa, tukasema hao tukula nao sahani moja. Tukawaambia adui mwingilie nyumbani kwake. Tukamwandaa Londo. Londo simama. Kuna neno la kizungu linaitwa sleeping with the enemy. Sina hiyo. Maana yake anachokula unakula naye, akienda chooni unakwenda naye. Londo amefanya kazi kubwa sana ya kujua mikakati na kuleta ripoti kuwafanya sasa wengine wote tulikwenda kuweza kujua strength zao, weakness zao na opportunity ambazo wanazo. Tuliogopa uchaguzi, lakini Mungu alishasema tunashinda. Kabla ya uchaguzi Wajumbe hawataki lolote zaidi ya kupiga picha na mgombea wetu. That was the message written on the wall, Tulia for presidency. Wagombea wengine wote sasa pa biashara imekwisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hongera sana. You deserve it na umefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais amemtuma mpaka waziri wa mambo ya nchi za nje kuja Angola. Hii imesaidia kupunguza rangi nyekundu kuileta manjano na kufuta kijani. Sababu foreign minister ana kazi kubwa. Hawa mabalozi watatu msione hivi. Kazi imeanza miezi 10 iliyopita, haikuanza wiki 2 zilizopita. Kwa engagement ya diplomasia, engagement za diplomasia zilinyanyua taifa letu. Namshukuru Mheshimiwa Rais, kwa kweli ameheshimisha taifa letu. Kikubwa, Mhagama alishafanya mkakati wa kujua tunaingia kura yetu ngapi. Mhagama amefanya kazi nzuri sana. Na naibu katibu mkuu huyu, hebu mchukueni chama kule apige kama Baleke vile. Mchukueni huyu, mtu muhimu sana. Sasa tulipitiwa kitu kimoja. Kura za Mheshimiwa Spika zilikuwa zaidi ya 200 na ushee. Kulikuwa na kanuni ambayo ilitupita wote. Sisi tulihesabu kila nchi kura tatu, tukana kwenda hizo kura. Kumbe kuna kanuni kwenye uchaguzi, kama nchi ikija na wajumbe, kama hakuna mwanamke, basi nchi hiyo itapewa kura hii moja tu. Kwa hiyo wale wajumbe watatu wa kiume waliokuja kapiga. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye nchi takriban 30 au 25 tulikosa kura mbili mbili, lakini ngoma hii ilikuwa kwenda 200 na juu kabisa. Tulipata changamoto siku moja kabla, na nyinyi mmeona, na hiyo ndio udhaifu na jambo la kusikitisha kwenye taifa letu. Watanzania tunapenda kujidanganya, kujitukana sisi wenyewe, kuharibu heshima nchi yetu kimataifa. Mitandao imeandika mambo ya uongo, uongo, uongo. Bahati kwa sifa ya mgombea, hata wale ambao hawakutaka kura wakasema huu ni uongo, na sasa tunatoa kura kuonesha watu wenu kuwa ni waongo. Na haya hayako kwenye siasa, yako mpaka kwenye mpira. Mama Samia oye! Dr. Tulia oye! Wachambuzi wa michongo, timu za nje zikija kwetu sasa zinakuja na vifaa vyao kutokana na maneno yetu. Tunaharibu heshima ya taifa letu jamani. Tunaleta ushabiki, kumbe tunachafua heshima ya taifa hili ambayo rais usiku na mchana na serikali yake wanahangaikia kuinyanyua taifa letu. Niwaombe tuendelee kumwomba Dr. Tulia, majukumu yake ni makubwa, lakini ataweza, sababu uwezo anao, nguvu anazo, na kikubwa Mwenyezi Mungu na serikali yetu iko pamoja na yeye. Mheshimiwa Dr. Samia, Dr. Tulia, kila laheri. Tumeona ulivyohangaika, alikuwa halali, ukipiga simu 11 asubuhi anapokelea, 9 anakupokea. Sasa unajiuliza nalala saa ngapi?
Kwa hiyo hongera sana na tukutakie kila la heri. Niliambiwa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kuna mwingine atabidi kabla yake. Kwa hiyo MC nafikiri uendelee tu. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.